Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo kila siku itwayo leo ili kuwapa ufahamu kuhusu elimu ya nyota na maumbile. Nikukaribishe katika siku ya leo ya Jumamosi, siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 katika utabiri wa nyota yako katika siku ya leo. Tukiitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, katika siku ya leo ya Jumamosi, tegemea kupokea wageni wengi katika shughuli zako. Kama ni mfanyabiashara, basi tegemea biashara yako itakuwa na mwitikio mzuri katika siku ya leo. Na kama ni mfanyakazi, basi tegemea kupata ushirikiano mzuri kutoka kwa wafanyakazi wenzako, na huenda mkapata wageni kutoka nje ya idara yenu ambao watakupenda sana wewe. Dalili zinaonyesha kuwa Jumamosi ya leo ni Jumamosi nzuri sana kwako. Unaweza kupata kiwango kikubwa cha fedha ambacho haujawahi kutegemea. Muhimu zaidi katika siku ya leo ni kufanya dua pindi uamkapo asubuhi. Lakini vile vile jitahidi kufusha fusho la nyota yako katika mchana wa siku ya leo ya Jumamosi ikiwa utapata nafasi ya kufanya hivyo. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya zambarau ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, katika kipindi cha hivi karibuni umekuwa ukiwaza ni njia zipi zitakusaidia kuweza kuimarisha penzi lako. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na nidhamu bora sana ya utunzaji wa fedha. Ikiwa uchumi wako utaimarika, basi kwa hakika mahusiano yako yatakuwa ni yenye tija sana. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, tegemea siku ya leo kuwa ni miongoni mwa siku nzuri kwako. Ijapokuwa mwili wako bado unaonekana una mikosi, tunakushauri usichoke kuhangaika kufumbua hilo tatizo ulilonalo. Ikiwa utazidisha umakini katika hilo, utulivu na amani utapatikana katika maisha yako na matatizo yatapungua. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, yale maumivu unayoyapitia katika mahusiano yako yanatokana na uaminifu mdogo wa huyo mwenza wako ulio naye. Unatakiwa kuchukua hatua ili uweze kupata ufumbuzi wa tatizo hilo kabla halijawa kubwa zaidi. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, inaonekana leo upo kwenye wakati mzuri sana. Kila jambo utakaloligusa linaweza kufanikiwa na kukufikisha pale unapotamani kufika. Inaonekana wewe ni mtu mwenye bahati sana, hususan katika hii nusu ya pili ya mwaka ambayo tumeingia. Tafuta mwalimu wa masuala ya nyota ili aweze kukushauri namna gani ya kuweza kufanikisha mipango yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, umekuwa unajiona uko sahihi sana katika maamuzi yako katika swala zima la mahusiano. Tunakushauri kuzidisha umakini na kutafakari sana kabla ya kufanya maamuzi. Ikiwa utaendelea kukurupuka katika maamuzi yako, unaweza kujikuta maisha yako yameharibika kisa tu mahusiano yako. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, katika siku ya leo ya Jumamosi inaonekana mitihani ni mingi sana katika njia yako. Malengo yako yanaweza kukwama, hususan ya kibiashara au kazi kwa ujumla. Hivyo basi unatakiwa kushughulikia mwili wako kwa wataalamu wa masuala ya nyota na tiba kwa ujumla. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, mahusiano yako yamekosa utulivu kutokana na wewe kuwa na kipato kidogo. Huyo mwenza uliye naye ni mtu mwenye matumizi makubwa na anayetamani kufanya starehe za hapa na pale. Hebu chukua maamuzi sahihi, na kikubwa zaidi unatakiwa kuwa na subira. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, tunakushauri kupunguza mambo mengi ulionayo ndani ya kichwa chako na mlolongo mzima wa maisha yako. Upo kwenye kipindi kizuri, lakini kushindwa kwako kufanya maamuzi katika jambo gani la kuliendea, hii itakusababisha wewe kupoteza dira yako nzuri ambayo inaonekana imekuelekea katika siku za hivi karibuni. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Simba unapaswa kuendelea kuwa mvumilivu.
Lakini vile vile unapaswa kujiamini kwa kiwango kikubwa sana katika mahusiano yako. Ikiwa utafanya hivi, basi utajikuta hutumii nguvu kubwa sana kutatua changamoto zako. Bado unayo nafasi ya kubadilisha maisha yako ya kimahusiano. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, siku ya leo ya Jumamosi ni siku ya kutenda yale yote ambayo umekuwa ukiyatamani kuyafanya. Kama una jambo lako la muhimu ambalo ulikuwa unalifikiria muda mrefu na hujui ni siku gani ya kulianza, hebu lifanye katika siku ya leo. Kwa hakika utafanikisha mambo yako mengi sana. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kufungua mdomo wako na kueleza yale yote yanayokusibu. Ikiwa utaendelea kuyafuga mambo moyoni mwako, basi utajikuta ukirudi nyuma kila siku katika swala zima la mahusiano. Na kama ulikuwa unafikiria ni lini utapeleka posa kwa mwenza wako, basi itumie siku ya leo. Ni miongoni mwa siku bora sana kwako katika upande wa mahusiano. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, kiuhalisia ni kwamba unatakiwa kupiga hatua zaidi kuliko hapo ulipo. Nafasi yako ya kufanikiwa ni kubwa sana, ila yapo mambo yanayokukwamisha. Na jambo ambalo linakusaidia wewe walau kusimama hapo ulipo ni kutokana na kuwa mjanja na vile vile ni mtu usiyekata tamaa. Hebu endelea kupambana, ikibidi kupambana zaidi ya hivyo unavyofanya sasa. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakukumbusha kuwa huyu mpenzi uliye naye anakufaa sana. Unapaswa kuimarisha zaidi mahusiano yako. Ni vyema kukaa chini na kufikiria ni namna gani ambavyo unaweza kuimarisha zaidi penzi lako ili mambo yako yazidi kukaa vizuri. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, wasiwasi ulionao kuhusu maendeleo yako unatokana na vifungo vilivyopo kwenye nyota yako. Vifungo hivi vinasababisha mambo yako mengi kuvurugika, na wakati mwingine umekuwa unajiuliza kwa nini umekuwa ni mtu mwenye bahati mbaya. Ushauri wangu, usikate tamaa. Endelea kupambana huku ukimwomba Mungu zaidi na utafute utatuzi wa tatizo lako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya nge, ahadi za uongo zimekuwa nyingi sana kwenye mahusiano yako, na inafikia kipindi unajiuliza, hivi ni kweli huyo uliye naye anakupenda kweli au yupo kwa ajili ya kupoteza muda wako? Unatakiwa kuwa na subira na kufikiria sana katika mahusiano yako. Hii itakusaidia kupata utatuzi. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, huenda katika siku ya leo ukaona mambo mapya katika maisha yako. Huenda kuna bahati zikafunguka na ukapokea habari njema sana kwenye maisha yako. Vile vile tarajia kuongezeka kwa kipato chako katika siku ya leo, bila kusahau kuto kukata tamaa, maana bado kuna changamoto utazipitia. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya damu ya mzee ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, yule mpenzi uliyeachana naye bado anakutaka. Anahisi wewe bado ni mtu muhimu sana kwake licha ya kuwa alikupoteza bila kutarajia. Kazi ni kwako. Wewe ndiye unayetakiwa kufanya maamuzi sahihi, kama kuendelea kubaki na huyu uliye naye au unaweza kurudi kwa yule uliyeachana naye. Fanya maamuzi sahihi. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, tunakushauri kuendelea kuwa na uvumilivu wa hali ya juu. Huo uvumilivu uliokuwa nao utakuletea heshima kubwa sana kwenye maisha yako. Unatakiwa kuendelea kuwa na subira zaidi, utafanikiwa kutimiza malengo yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mbuzi, katika swala zima la mahusiano, upepo wako umekuwa ni wenye kugeuka geuka. Mara mnakaa vizuri na mara mnajikuta mmevurugikiwa na mambo yenu, tena kutokana na sababu ambazo wala hazina mpango.
Sisi tunakushauri kupunguza tamaa za mahusiano mapya. Ikiwa utaendelea na hiyo tabia ya kutamani mahusiano mengine, itakufanya uvurugikiwe zaidi na mambo yako. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, bado umekuwa ukikumbwa na mitihani ya hapa na pale, kiasi ambacho umekuwa ni mwenye maswali mengi sana ndani ya kichwa chako. Tunachokushauri ni wewe kuwa makini na kuzidisha bidii zaidi, lakini funguo yako ya mafanikio katika maisha yako ipo kwenye mahusiano yako. Ikiwa utafanikiwa kupata mwenza aliye bora kwenye mahusiano, basi huyu atasababisha kufungua milango yako ya mafanikio. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado misukosuko imekuwa mingi katika mahusiano yako. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua stahiki kuelekea kwenye mafanikio yako ya kimahusiano. Kwa maana ikiwa mahusiano yako yatakuwa ni yenye utulivu na furaha, basi hata mambo yako mengine yatakaa sawa. Kwa maana mahusiano yako yanakuvuruga sana kichwa chako. Tukitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, siku ya leo ya Jumamosi ni nzuri kwako, lakini si uzuri ule kama ilivyokuwa kwenye masiku yaliyopita. Mipango yako itakwenda, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Hautakiwi kukata tamaa. Endelea kupambana zaidi na usichoke kutafuta watu watakaokusaidia katika kutatua changamoto zako za kimaisha. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya samaki umegawanyika kifikra katika swala zima la mahusiano. Umekuwa ukiwaza sana kuhusu yupi ni mpenzi sahihi kwenye maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kutafakari kwa kina zaidi na kuja na maamuzi yaliyo sahihi. Usiweke matamanio yako ya kimwili mbele, yatakufanya wewe upotee njia. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa masomo yetu kupitia chaneli hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri katika siku ya leo ya Jumamosi, siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, hebu subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kuwa miongoni mwa wadau wetu watakaopata masomo yetu kila siku. Nikutakie usikivu bora na ufuatiliaji makini wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.